Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe jambo moja litakaloweza kuokoa ndoa yako, jambo moja litakaloweza kuokoa ndoa yako. Kitu kimoja kikuu ni pale unapojua kwamba unahitaji kuwekeza kwenye mahusiano, unahitaji kuwekeza kwenye ndoa, unahitaji kuwekeza. Nikiwa na maana gani? Inapotokea upande mmoja ukaacha kuwekeza kwenye mahusiano, ina maana possibility kubwa ya upande mwingine kulemewa ni rahisi. Inawezekana umekuwa ni baba au ni mama ambaye hauwekezi hadi kumemfanya mwenzi wako kuanza kuona kama thamani ya ndoa ile hakuna. Anza kubadilika, anza kuona na wewe pia unahitaji ile thamani ya kile kitu. Watu wengi duniani wamejikuta wameharibu ndoa zao, mahusiano yao, kwa sababu wao waliwaachia wenzi wao wakaamini kwamba wao ndo wanaohangaikia ile ndoa au yale mahusiano. Sasa watu wale ambao walipewa nguvu zaidi ya kuokoa yale mahusiano, na wao walipochoka wakajiengua, moja kwa moja ilianza kutengeneza mtikisiko, ilianza kutengeneza kukosa amani, ilianza kutengeneza kukosa thamani, lakini pia ilianza kuondoa uaminifu baina ya pande mbili. Sasa uaminifu unakuja pale kila mmoja akiwa tayari kuwekeza, lakini upendo unakuja pale kila mmoja anapoanza kuwekeza, lakini mafanikio ya ndoa yanakuja pale kila mmoja anapoanza kuwekeza. Kwa hiyo mahusiano, ndoa, uchumba ni kampuni la kibiashara ambalo linakuwa linahitaji kwamba pande mbili zianze kuweka hisa zitakazoweza kusaidia ili wale watu waanze kuishi kwa furaha. Nataka leo nikwambie, ni kaka ni dada, unahitaji ndoa yako irejee, unahitaji taraka iepukike, na ni mtu ambaye ulikuwa umejitoa, hautaki kuhusika kwa lolote, umekuwa ni mtu ambaye una tabia mbaya, hautaki kubadilika. Amua leo kubadilika. Umekuwa ni mtu ambaye unafika ile level unamkosea mwenzi wako na hauko tayari kuomba msamaha. Ni mtu ambaye mwenzi wako anapolia wewe unafurahi. Ni mtu ambaye imefika ile level ambayo amani imepotea, usalama umepotea. Hayo yote yatakuja kuleta maumivu makali baadaye. Unachohitaji kujua ni kwamba kila hatua ya maisha yenu ya ndoa au ya uchumba, chochote kinachotokea hata kidogo, hakikisha kinamalizika. Mlundiko wa utofauti, mlundiko wa maumivu, mlundiko wa majuto au mambo yasiyotatulika yanaweza kuja kuvunja ndoa ndani ya muda mfupi. Leo unapoamua kubadilika na kubadilisha mfumo wa maisha yako ya mahusiano, kuna possibility kubwa ya kuja kupata furaha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mimi naamini unaweza kuokoa ndoa yako, unaweza kuokoa mahusiano yako, na unaweza kuokoa uchumba wako. Unachohitaji ni kupata maarifa sahihi kwa hatua juu ya hatua yatakayoweza kusaidia. Sasa tuna vitabu vya namna ya kuokoa ndoa yako au mahusiano yako ukiwa mwenyewe, lakini pia tuna vitabu vya namna ya kubadilisha system ya maisha yako pale unapokuwa kwenye ndoa. Nataka nikwambie chochote kile kizuri kinaweza kukupata wewe leo ukiamua kubadilika na kuchukua hatua. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.